Tunawasa vijana hasa waendelee na shughuli zao, kwa sababu ili wajipatie kipato chao, wasiingie kwenye maandamano hayo na wasiingize kwenye uvungisho wa amani. Nchi yetu ni amani, tulikuta wazee wetu waliiacha vizuri, waasisi wetu akiwemo Mwalimu Nyerere, hatukuwa na maandamano kama haya.
Lakini sisi kama wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo, tunapenda kusema kwamba vurugu katika nchi sio sawa, na kufanya maandamano hayo yanayosemekana tarehe 9 sio mara pake. Sisi tunaomba Watanzania wote tuwe wamoja kama tulivyokuwa siku za nyuma. Sisi bado ni vijana na bado tunatafuta, ndoto zetu ni kubwa.
Ninachowaomba vijana, kwa sababu si vijana tu walioshiriki, walishiriki vijana, watu wazima na wazee pia walikuwemo na wamama. Kwa hiyo ninawaomba sana waachane kabisa na hili swala la maandamano, kwa sababu hata vijana ambao wanaojihusisha na mambo ya pombe wanajikatia tamaa, wanaamua kushirikishwa kuandamana, waache.
Mimi kama mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Mwanza, Oktoba 29 kilichotokea kwa wafanyabiashara si tendo la salama wala si tendo la kiungwana. Lakini mimi ninachoomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama Watanzania na kama wafanyabiashara ndogo ndogo tunajua hatukushiriki hayo maandamano, na sisi inatupeni na kutuumiza sana kitendo ambacho wanakifanya watu wanayekuja kuvuruga amani ya nchi yetu. Ni kitendo ambacho si kitendo kizuri. Tumeona masheli zimechomwa, tumeona miundombinu ya serikali ikichomwa moto. Kwa hiyo mimi nimetoa maelekezo wilaya zote na nimesema kwamba machinga yoyote asitoke kwenda kuandamana, tuzidi kutunza amani ya nchi yetu.